Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tuanze udukuzi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Benki ya Dunia yatoa mabilioni, yatajenga daraja Jangwani kunusuru 300,000 mafuriko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia awapa matumaini darasa la saba, habari katika ukurasa wa tatu. Trilioni 4.2 kujenga barabara zipitike mwaka mzima, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tanzania yaita wageni utalii waimarika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo, mwanafunzi darasa la saba anajisiwa auawa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Mahakama yazuia uhamishaji nyumba ya kina Mtemvu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Mikoa yatakiwa kukabidhi madarasa 8,000 Desemba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni simanzi. Mwanafunzi wa darasa la saba adaiwa kuuawa kikatili nyumbani siku moja kabla ya mtihani wa taifa. Walimu wa haha kutuliza wenzake kisaikolojia. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Benki ya Dunia yaidhinisha shilingi bilioni 605 kuboresha bonde la Msimbazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bavicha yamvaa Tulia kisa video, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Korti yampiga stopu Mtemvu kesi ya mirathi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi ni wawili jela miaka 5 kwa wizi wa maudhui ya DSTV, habari katika ukurasa wa 7. Wadau wataja dawa utulivu wa Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mashamba yaliyofutwa Moro kupewa vijana, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Mgonjwa azishtaki hospitali mbili adai shilingi milioni 500, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni The Royal Tour yazidi kujibu Waziri Mkuu Majaliwa anika matokeo yake kwenye mkutano wa kimataifa, asema watalii nchini wameongezeka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. ACT tutaisimamia serikali majimboni, habari katika ukurasa wa 4. Bei ya mafuta mwezi Oktoba ya kuna wengi, habari katika ukurasa wa 4. Wa Sudani kutua leo da kuikabili Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, PSSSF yalipa mafao bilioni 60 kila mwezi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waziri Ummy atinga mpakani kuhamasisha tahadhari Ebola, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Watu wawili washikiliwa tuhuma kunyonga mtoto miaka 3, habari katika ukurasa wa pili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika RPC anusurika kifo kwenye ajali ya gari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Auawa kwa kuchomwa kisu akiporwa simu, habari katika ukurasa wa 3. Ishaka atia neno uamuzi wa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika idadi watalii yaongezeka hadi 992,690, habari katika ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika Zuchu alilia ujauzito, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yafunguka inachokitaka Kafu, habari inaendelea katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu, nalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Askofu Mwamakula Kuitwa tena, maaskofu mashehe waligomea jeshi la polisi. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Chadema wataka Spika Tulia ajiuzuru, habari katika ukurasa wa 2. Mwanajeshi ahukumiwa kunyongwa, habari katika ukurasa wa 2. Takwimu za wasichana kuhitimu darasa la 7 za paa, habari katika ukurasa wa 4. Nani anayeweza kuvaa viatu vyambatia NCCR Mageuzi, habari katika ukurasa wa 9. Tembo Warriors watinga robo fainali kombe la dunia, habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sekta ya utalii ya paa. Majaliwa asema imeingiza dola bilioni 1.3 kutoka milioni 714, asema hadi ifikapo mwaka 2025 lengo ni kuingiza dola bilioni 6. Nchi 33 zajifungia Arusha kuandaa mbinu mpya kuinua utalii. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Rais Samia aipa uhai PSSSF, aiwezesha kulipa mafao ya shilingi bilioni 180 kila mwezi. DPP Zanzibar aapishwa kukunjua makucha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mdhamini feki apigwa faini kortini, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais azidi kung'arisha Tanzania kimataifa, habari katika ukurasa wa 3. Katika michezo, ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru umeandika Tembo Warriors mambo safi Uturuki, Dr. Msonde darasa la 7 hali shwari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kimataifa, Museveni aiomba radhi Kenya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni matunda ya Royal Tour yazidi kuonekana, Waziri Mkuu Majaliwa asema utafiti unaonyesha kuwa utalii umeongezeka zaidi mwaka 2022. Serikali kuendelea kuboresha mazingira kufikia lengo la watalii milioni 5 na pato la dola bilioni 6. Habari katika ukurasa wa 4. Mawaziri wa ardhi Afrika wajadili uvunaji madini mkakati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Serikali kupitia upya sera ya utalii. Habari katika ukurasa wa 4. Uzazi wa mpango chanzo cha uchumi imara. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika maonyesho ya wiki ya biashara na uwekezaji Pwani yavutia wengi. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani. Legend kasema Sakho avuliwe jezi yangu, Fili atajwa, Boko apewa kibarua kipya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ijayo ni Oktoba 9 CAF Agosto vs Simba Angola. Mwanaspoti limeandika Nabi anabalaa awafungia booster wa Sudan, Aziz Ki mzuka mwingi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzambia aibeba Azam FC makundi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Oktoba ya moto kwa vigogo EPL. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika kijiwe cha Salim Fountain ya Ota Dodoma jiji upya, hadithi ya dhoruba inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Europa leo Alhamis ni Arsenal vs Bordeaux, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku uwanja wa Emirates. Lakini pia gazeti hili limeandika Europa leo Alhamis, Ammonia vs Manchester United saa 1 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenyewe limeandika Waangola wameisha Simba Sports Club ya kodi dege la kishua ya wafuata De Gosto na Full Mkoko, watatu waachwa da. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi aitega Al Hilal, Sakho Inonga waliamsha Simba Sports Club fiti kuwamaliza wa Angola, watakaoipa ubingwa Arsenal watajwa. Yanga shusha pumzi, Aziz Ki apiga tizi la kuvaa wa Sudan atoa tamko zito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Yanga wawekewa milioni 300 wawaue Al Hilal. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Ninalo gazeti Sport Raha burudiko tosha lenyewe limeandika watatusamehe, Yanga waapa kuishushia gharika Al Hilal. Stephane Aziz Ki atua akoleza moto. Mayele atoa kauli Nabi tayari kila kitu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda sasa hii sifa eti ubora anaotaka bado sana. Simba ya kwepa hujuma Angola. Lakini pia gazeti hili limeandika Lusajo hakuna kama Boko Bongo, Azam FC kuwafuata wa Libya leo, wapinzani wa Yanga kutoa leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ten Hag akubali kwa Ronaldo. Lakini pia gazeti hili limeandika fuatilia tamthilia ya Jua Kali na Huba katika ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 9 wa gazeti Sport Raha. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Sport Raha linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.